Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu amesema familia anayotoka ni familia iliyojaa mashujaa kutokana na mambo waliowahi kufanya babu zake. Akitumia neno muhomi, shujaa wa Kinyaturu, Lissu amesema babu mzee Mugwai alikuwa shujaa kwa sababu yeye aliwahi kuua simba, na kwa kabila lao mtu akiua simba anakuwa shujaa. Mnakumbuka ile habari ya simba ya Samia, Rais Samia alipotania akiwa Zanzibar baada ya kumuona simba na kusema huyu ni Tundu apewe jina la Lissu. Simba wa pili alikuwa hapa anaitwa Mzee Mungwai, babu yangu ndiye shujaa aliyemuua simba. Aidha amemtolea mfano babu yake aitwaye Muro kuwa naye alikuwa shujaa kwa sababu aliwahi kuua Masai aliyekuwa ameenda kuiba ng'ombe nyumbani kwao. Aidha amemtolea mfano Mzee Lissu kuwa alikuwa shujaa kwa sababu aliua simba. Hivyo amesema kama watu wanamuona ni jasiri basi ni kutokana na familia aliyotoka kuwa majasiri. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema mtu pekee aliyesimama wima wakati wa kiongozi mbaya, maovu na katili sana kuwahi kutokea katika historia ya Tanganyika, John Ulabu, unamkosoa waziwazi na Urabu unashindwa kuhimili uzito wa hoja, akaungana na mtu asiyekuwa na jina maalum yani Bashite kutaka kudhurumu uhai wake na kufeli. Mtu mwingine anasema kwamba watu majasiri ambao nimewahi kuwashuhudia katika maisha yangu ni Lissu, Mdude, Soka, Mwabukusi na Shehe Ponda. Mwingine anasema halafu Kigwangala anakuambia Lissu wa kawaida mno, mtu anaropoka ili mradi aonekane tu. Mwingine anasema hakika Mheshimiwa Lissu ni jasiri sana. Mwingine anasema kumbe wakina Tobi na Yeriko na End the Lights hawakukosea kusema huyu jamaa ni mropokaji. Yaani kiongozi wa chama taifa anajisifia babu yake kumuua Masai. Kweli Tobi na Yeriko mlishindwa kukilinda chama chenu, sasa naona mropokaji anakizamisha mazima kabisa. Mwingine anasema sasa huo ni ushujaa au ni uhalifu? Hata katiba na serikali zetu ziwazi juu ya matendo kama hayo. Huu mwehu ni mhalifu bure by nature, alafu anajisifu tu. Mwingine anasema hii haitusaidii sana, atuambie atatufanyia nini Watanzania. Vijana tunataka serikali ipate iwape ajira, aeleze vyema atafanya kazi gani kwa ajili ya kutupatia sisi ajira. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.